Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni 42101 The Golden Voice Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3G tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa ni para dada zetu wazuri sana warembo kweli, ambao sura zao zimewaka na nyuso zao zinatabasamu. Sherehe ya leo naona imeenda vizuri sana kama walivyopangilia. So mambo sio mengi sana, hebu tuwaulize kidogo machache sana kuhusiana na kile kilichojiri siku ya leo. So ni aje?
Salama.
Mambo anasemaje?
Salama, fresh.
Uko fresh kabisa. Naona nafurahi.
Yeah.
Sherehe imeenda hivi ulivyopangilia?
Imeenda, yani imezidi.
Imezidi. Wewe ni nani kwenye kundi?
Mimi ni msimamizi.
Msimamizi.
Yes.
Yaani kama president hivi.
Kama president.
Wewe ndo Samia wao. Au sio?
Haswa.
Jina unaitwa nani?
Sela.
Unaitwa Sela. Sela huyo hapa kama rais. So, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naomi.
Naomi. Wewe ni nani kwenye kundi?
Mwanamemba.
Mwanamemba tu kawaida.
Yeah.
Alafu mbona kama uchangamki hivi?
Naona kuanga hivi.
Ndio kuaga. Lakini si leo ulipaswa kuwa na sauti kubwa kwa sababu ya sherehe.
Nakuwa tu hivi hivi tu just.
Kweli eh?
Yeah.
Okay. Wewe ni mwanamemba wa kawaida sivyo?
Yeah.
Habari yako?
Ni nzuri.
Unaitwa nani?
Blandine.
Blandine. Sherehe kama sherehe umeonaje?
Imeenda vizuri sana.
Wewe ni nani kwenye kundi?
Mimi ni mkongoaji.
Ah, huyu hapa sasa ndo mwenye hazina huyu. Kweli kabisa.
Mkongoaji, yes.
Sherehe umeona imedamshi?
Sana kinoma.
Kweli eh? Okay, narudi kwako. So, habari yako?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Monique.
Monique. Wewe ni nani kwenye kundi?
Mimi ni vice president.
Ah, makamu. Kumbe hapa na rais afu hapa na makamu wake. Monique. Sherehe kama sherehe umeonaje?
Sherehe yani ilikuwa fresh sana. Yeah.
Kweli?
Yani ilikuwa zaidi tulivyotegemea yani.
Oh, kweli?
Yeah.
Okay, nakuja kwako vile vile, okay? Habari yako?
Mzuri.
Hebu nipishe kidogo, sogea huko. Unaitwa nani?
Sifa.
Sifa. Hongera sana kwa kupendeza.
Asante na uzuri unachangia baba.
Ah, kweli. Na kweli kweli. So, sherehe kama sherehe umeonaje kwanza first of all?
Sherehe ilikuwa nzuri, maana nimependa tena sana.
Kweli eh? Umejisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wamehudhuria kwenye sherehe hii?
Nimejisikia tu vizuri na ina furaha sana.
Wewe kwenye kundi una cheo gani?
Mwanamemba tu.
Mwanamemba wa kawaida. Sawa, narudi kwako eh? Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Sifa.
Sifa. Unajisikiaje kwa sherehe hii?
Vizuri tu.
Sherehe imeendaje?
Imeenda vizuri, nimeenjoy sana.
Umeenjoy zaidi ya kuenjoy?
Yes.
Kwa kweli?
Ndio.
Labda tungetaka kujua wewe ni nani kwenye kundi?
Mimi ni mwanamemba wa kawaida.
Mwanamemba wa kawaida.
Yes.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Vizuri sana. Tuje habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Natalie.
Natalie.
Ndio.
Wewe ni nani kwenye kundi?
Mwanamemba.
Mwanamemba wa kawaida. Umejisikiaje sherehe hii?
Furaha sana tu.
Furaha sana.
Ndio.
Ulivyokuwa unategemea ndivyo ilivyotokea?
Ndio.
Kweli kabisa.
Ndio.
Lakini mbona kama uchangamki na wakati sherehe ndo leo hii?
Hapana, changamuka.
Au changamki?
Baridi tu.
Baridi ya mechi gani? Lakini umeenjoy?
Sana tena sana.
Kweli eh? Right, narudi kwako. Turudi kwa rais. Rais. Narudi kwa rais. Rais kama rais, kundi limefikisha mwaka mmoja sasa hivi. Unajua kuendesha kundi la wanawake lina utata kidogo. Tungetaka kujua kwamba utata wake ulikuwa vipi?
Kwanza cha kwanza kuendesha watu ambao umewazidi, ambao wamekuzidi na ambao mnalingana inakuwa na utata kidogo, lakini yote na yote ni maelewano. Maelewano ndio kitu cha muhimu na kitu cha msingi. Utata haukuwa mwingi au hauko mwingi, ni vile tu tunajua wanawake tuna mambo mengi, lakini tunarekebishana mambo ya.
Kwa imekuwaje ukajikuta president?
Labda niseme ni Mungu.
Ni Mungu. Wao ndio wamekuchagua.
Yes.
Okay, sawa. Ningetaka kujua kwamba kundi limeanzishwa na nani?
So ile kundi Ni mawazo ya sisi wote.
Nani?
Mawazo ya sisi wote.
Mawazo ya nyewe wote. Ilikuwaje, nani ambaye alianza kuwakusanya wenzake na akatoa hiyo idea?
Actually kulikuwa magrupu mawili kwenye siri moja. Grupu la kwanza mimi ndio niletaga idea, lakini grupu la pili kuna mwingine aliletaga idea. Kwao tulivyogunduaga kuna magrupu mawili tukakusanyikana. Kwa hiyo naweza nikasema ni sisi wote tulioleta hiyo idea.
So ina maana kulikuwa magrupu mawili, ile ya kwanza ilienda wapi?
Tulikusanyikana
Mlijikusanyisha.
kitu chema.
Lakini sasa labda kwenye group ile moja ilikuwa na president na lingine kulikuwa na president, ilikuwaje sasa mkakuja kufanya kwa pamoja?
Tulivyofanya sasa uchaguzi, ilibidi tufanye uchaguzi. So tulivyofanya uchaguzi ikaonekana
Inaonekana kwamba
kura nyingi zikaenda kwa Sela ambaye ni mimi.
unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi hii ya kuwasimamia mabinti hawa?
Sio easy.
Sio easy.
Sio easy.
Kweli eh? Changamoto zipi ambazo unazozipitia sasa?
Unaweza ukajikuta unafanya kitu kazani, unakileta kwa nia nzuri kwa mtu, lakini huyo mtu maybe akaona haukiendeshi sawa, ama ni vingi tu haviko hata kwenye kundi la wanawake, lakini kwenye makundi ya watu wote, wanaume, wanawake, vipo. So.
Kweli. So narudi kwako. Vile vile tuje kwa makamu. Kundi kama kundi, umejisikiaje kwanza kwa miongoni mwa watu ambao wako kwenye hili kundi?
Najisikia furaha and najisikia kuwa kama vile ni nafasi ya kipekee kwa sababu sio tu mtu anaweza kuja huko na kukuchagua tuwe president au vice president. Na kama wamenichagua niwe vice president, that means wameona kuna kitu ndani yangu ambacho naweza nikashare nao.
Kweli kabisa. So idea ya kundi kwa upande wako ilikujaje?
Idea ya kundi, tulikuwa na kundi mbili, na kwa hiyo kundi moja nilikuwa president. So tukaja kugundua kwamba tuna kundi mbili, ikabidi tuvunje. So tukaweza kushikamana kwa pamoja ili tuwe kundi moja na hadi sasa.
Baada ya nyewe kuungana, umejisikiaje kuwa watu ambao mabinti ambao mlikuwa kila mtu na kundi lake, lakini mkaamua kuja kujiunga na mkaamua kutengeneza kitu kama hiki, umejisikiaje?
Mimi nimejisikia furaha sana kwa sababu ni kitu kizuri wadada kujumuika kwa pamoja, na huwezi kaleta picha nzuri wadada kama wadada kuwa like na group mbili msiri moja, haiwezi onyesha picha nzuri, inaweza kuonyesha kwamba hakuna maelewano kwenye siri. Yeah, so
Changamoto ni zipi ambazo unazozipitia kwenye kuongoza mabinti? Kwa sababu naamini mabinti wana mambo mengi sana, na wewe ni kama vice, una kauli ambalo unaweza ukalitoa, lakini changamoto zipi ambazo mnazozipitia kwenye kuongoza mabinti ambao kila mtu anatoka kwao na kila mtu amelelewa na mama yake na kila mtu amelelewa kwenye mazingira yake?
changamoto kama unavyojua na kama unavyoelewa kwenye mabinti lazima changamoto ziwepo. So tunazidiana miaka, wengine tuna miaka sawa sawa, na kama unavyojua wengine wamezaa, na kama mimi sijazaa, sijaolewa, so naweza kumshauri ambaye ameolewa na kunisikiliza ni sio kitu rahisi, ni kitu kuweza kuelewa hivi.
Very, yeah.
Yani umepambana yani.
Kwa mnafanyaje ili kuepesisha mambo, yani kufanya kitu kiwe rahisi ili watu wawe na kuelewa, kwa sababu wewe ndio mkubwa wao?
Siku zote kiongozi lazima awe na kauli nzuri za kuendea watu, sio kwa sababu wewe ni kiongozi afu ujichukulie madaraka mikononi mwako. Fulani nataka ufanye hivi na ufanye. So ni ina depend na kauli ambayo unaenda nayo kwa mtu. Yeah.
Okay. Dada yetu, tukumbushe tena jina lako.
Sifa.
Okay, Sifa. Ilikuwaje kwaje ukajikuta kwenye ile kundi?
Nilipenda tu kujiunga nao.
Kiasi nini ambacho kilichokuvutia na kukushawishi kikakufanya mpaka ukaamua kujiunga kwenye ile kundi?
Upendo, yeah.
Upendo.
Yeah.
Labda hakuna mtu ambaye alikutafuta akakwambia njoo tujiunge kwenye kundi, kuna kundi letu fulani.
Hapana, hakuna.
Wewe mara ya kwanza kulisikia ile swala la kwamba kuna kundi hapa, ulisikia kwa nani?
Nimesikia mitaani tu.
Kwa mashoga au marafiki?
Marafiki tu.
Okay, sawa. Alright, jina lako tena?
Sifa.
Okay, Sifa kama Sifa. Ulijisikiaje ukakuwa kwenye ile kundi tu ghafla?
Nini?
Ulijisikiaje kuwa kwenye hili kundi ghafla hivi?
Nilijisikiaje? Nilijisikia furaha.
Nani ambaye alikusababisha uingie kwenye kundi?
Rafiki yangu Adija alinipigia akaniambia kuna kundi huku, njoo jiunge, na mimi nikajiunga.
Kilichokushawishi labda kuingia kwenye kundi, kwa sababu taarifa ni nyingi sana unazopewa, lakini sio kila kitu ambacho unachokikubali. Ilikuwaje kwa hili kundi ukakuwa mwepesi sana kukubali? Kuna nini ambacho kipo cha ziada?
Nilisikia kwa sababu ili kundi ni la kusaidiana kipindi cha shida na raha, na mimi nikaona nijiunge. Yeah.
Alright. Sasa tuje kwa Natalie. Eti kwako Natalie. Ilikuwaje kwanza ukajikuta kwenye hili kundi?
Yaani kuko rafiki yangu mwenye aliniambia Natali, tuko na kundi. Nikamwambia okay. Kisha nikaona acha nijiunge na benzangu kwa sababu ni bafie benzangu. Tusaidiane kwa pamoja.
Sasa imekuwaje? Usitetemeke jamani. Kwa nani? Kwa comfortable.
Okay.
Ni kundi lako ile au ulipenda?
Nalipenda.
Haya, sasa tuambie ni nani ambaye, kwa sababu taarifa ni nyingi sana unazopewa na ni watu ni wengi sana wanaokujia, lakini ni kipi ambacho kilichokushawishi zaidi sana mpaka ukaamua kuingia sasa direct?
Oh, kilichonishawishi ni kuona siwezi kujitenga na benzangu. Nikaona acha nijiunge na benzangu, bafie benzangu, tusaidizane kwa pamoja.
Kuna faida gani ukijiunga kwenye hili kundi?
Nyingi tu.
Kama
Kama vile una
kundi lenu linafanya kazi gani, labda kwa sababu mmejiunda kwa pamoja ndio, lakini tunataka tujue kitu gani ambacho kilisababisha mjiunde kwa pamoja na kitu gani ambacho kinawakusanyisha kwa pamoja sasa hivi.
Kitu ambacho kinatufanya sisi kuwa kwa pamoja na ambacho lengo na madhumuni ya kundi yani ni kushikamana sisi kwa sisi, yani kwa shida na raha. Yani ukiwa na shida, ukipata msiba, yani tunakushika bega kwa bega. Ukiwa na furaha tunakushika bega kwa bega.
So hivi kwenye kujiunga kwenye kundi lenu ina mtu mpaka awe na umri wa miaka mingapi?
Inaanzia miaka 18.
Miaka 18.
Yeah.
Na labda tukitaka kujua kuhusiana na ukitaka kujiunga inakuwaje ili kujiunga, kwa sababu sio kila kitu kunajiunga kirahisi rahisi kama kituo cha daladala.
Yeah, I mean, kwenye kundi lazima sheria ziwepo, na before uingie kwenye kundi yetu lazima tukupe sheria. Je, utawezana na hizo sheria? Yeah.
Rais nafikiri ameshafika hapa. Rais, sogea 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 sogea. Sogea sogea sogea. Goli lenu tuseme kwamba kwenye future mnatarajia kundi lenu liwe vipi? Kwa sababu lazima ukiwa na kundi lazima mna malengo yenu ya baadaye mnataka hivyo hivyo hivyo. Kwa kwenu inakuwaje?
Future, kwanza sijajua nani hapo mbeleni patakuwaje, lakini matarajio ni kundi liwe tu lisimame imara, ndio chochote.
Kwa hiyo kwa malengo lenu la kundi ni kwamba mnasaidiana kwa shida na raha. Hivi kwa mfano mtu akaolewa akaenda state nyingine, anaruhusiwa kuendelea na kundi?
Inategemea sasa, inategemea. Lakini sana sana tunapendelea mtu ambaye anaishi hapa hapa, maana kama uko nje ya state, uko mbali, umezaa, kuja kuona kwetu itakuwa ni vigumu kidogo, maana inabidi tuanze kata matiketi nini. Lakini kama uko hapa karibu, ni gari zetu tu, dakika tunafika nyumbani, tunajumuika na wewe. Lakini kama uko mbali ni vigumu kidogo.
Kwa mtu kwa mfano ameolewa au kuoa, I mean, sio kuoa kwa sababu hamna wanaume, kumradhi. So kwa mtu kama ameolewa, huwaga mnampa ushauri gani? Kwa sababu nyewe wote nafikiri kuna baadhi ya wengi ambao hawajaingia kwenye ndoa kama wewe.
Cha muhimu tu umeolewa na wanako, lakini familia nayo pia imekuoa. Kwa hiyo ni heshima kwa mama mkwe, kwa familia yote kwa ujumla. Sikiliza familia, fanya mambo yanayotakiwa, sio kujiinua, hapana.
So kwa hiyo kama rais umeona sherehe imefanyika kama ulivyotaka. Sasa hivi umesema kwamba ni zaidi. Vipi kuhusiana na waalikwa? Je, mlioalika wote wamefika?
Yes, tulioalika wote wamefika na hatukutarajia, maana kuna wengine wa nje, wa mbali sana, hatukujua kama watafika. Ilikuwa tu ile tupime kama itakuja, lakini yes, ikawa yes. So
Umejisikiaje kuona mafuriko ya watu kama hivi? Mimi nimeona watu wengi sana, yani watu ni wengi kweli kweli kwenye sherehe.
Michigan always Iko na vibe ya kipekee. Kwa hiyo wewe kama unajua, I mean, Michigan siku zote iko on point. So yeah.
So okay, kwa kuhusiana na wewe kama wewe uko single wewe au upo kwenye mahusiano?
No comment.
Nataka tujue.
No comment.
Hapana, nataka tujue kwa sababu wewe wenyewe mnasema mnasaidiana kwenye shida na raha, so nataka nijue na kuna swali nataka nikuulize, lakini ukinijibu kwanza.
So unajua kuna maswali mengine sio ya kujibu kwenye mitandao. Labda ukiniuliza in person nitakwambia.
Rais akimbia. Sawa. Kwa hiyo umekwepa hilo swali. Wala tuanze sasa kwa mchunga hazina. Tuende kwa mchunga hazina, naye tuna maswali yake. Mkongoaji, kumradhi mkongoaji. So kuhusiana na mkongoaji, tukumbushe kwanza jina lako.
Blandine Ge.
Blandine au Soge. Sasa kuhusiana na swala la kukongoa, changamoto zipi ambazo waga unazipitia sana?
Changamoto ambazo napitiaga ni changamoto ndogo tu. Unakuta labda mtu ataweza kuwa na shida lakini akachelewa kuongea akakaa kimya. Ya ndo changamoto hizo.
Waga unafanya nini ikifika kipindi cha kukongoa? Afu kuna kwa sababu naamini kwenye kundi lazima kuko na wasumbufu. Sasa inakuwaje?
Wakipitisha na wapa fine.
Unawapa fine. Kwa hiyo hutaki mchezo.
Sitaki mchezo.
Kwa hiyo sheria inasema kwamba siku ngapi, wiki ngapi au miezi mingapi hajatoa pesa mnamtoa.
Miezi miwili
Miezi miwili. Kwa akizingua anatolewa.
anatolewa.
Sasa tunashukuru sana. Kwanza unaweza kuambia nini labda watu ambao wanakuangalia sasa hivi?
Kwanza cha kwanza niseme asante na niseme samahani kwa sauti yangu, niomba tu ndo imesababisha sauti iende. Group letu ni nzuri. Napenda vile tunajituma, kila mtu ana moyo, na tangu tuanzie group mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye ashagawahi kutolewa kisa kuchelewa kutoa nani?
Toa pesa.
Kutoa pesa ya.
Yes, kwa mashabiki wa Kaka Jambazi wanaokuangalia sasa hivi.
Ningeomba wazidi kutusupport na kuwa support, wa subscribe channel yao na kuwa follow Kaka Jambazi TV ku Instagram.
Asante sana. So rais kama rais, unaweza ukatuambia nini labda ukawaambia nini washauri wale ambao walikuwa wanawabeza kwamba kundi lenu litafika mbali? Unaweza ukawaambia nini hapo?
Kwanza usiwe ule mtu wa kufuata maneno ya watu, unaona? Kuna maneno unaweza ukafuata na wengine ukasikia ukasema no, haya ni ya kuvunja moyo ama haya ni ya kunikatisha tamaa nisisonge. Kwa hiyo lakini yote na yote we focus na yako, naona hii itanifikisha mahali. Unaona?
Alright, kwa mashabiki labda wa Kaka Jambazi ambao wanakuangalia sasa hivi unaweza kuambia nini?
Nawapenda, mzidi kufuatilia Kaka Jambazi TV na mzidi kusapotiana, you know?
Asante.
Yeah.
Bila ngapi hautoki?
Ni makubaliano ya familia.
Wakisema 50.
No comment, sijui kabisa.
Wewe kwako sasa wewe. Najua wewe sio familia lakini wewe kama binafsi wewe mtu sasa.
Unajua hiyo 50 haifai kwa sasa hivi, lakini
Sawa. Kwako wewe sasa wewe. Wewe ndo rais bwana, inabidi ujiamini.
Hapana 50 jamani.
Kama ngapi?
50 ni nyingi sana.
Kama ngapi?
No, hapana 50 tu ni nyingi, ni nyingi mno.
19.
Unaona, na sisi tuna makaka, you know? Mimi nitaolewa kweli lakini na kaka zangu pia. Kutoa hiyo I mean 20,000 ni vigumu pia. Unatoa moyo uko unanungunika. Kwa hiyo mifano yote tunaionea kwa kaka zetu. So
Nafikiri mnasikia hapa wewe rais. So kwa hiyo ina maana wewe kwako ma 20 huko, ma 20 ni nyingi sana, ma 50 ni nyingi.
tutaenda na awamu sasa, tutaenda na awamu lakini hiyo ya 50 hapana, 50.
Sasa kwa wazee ambao wanazidi kupandisha bei unaweza kuwashauri nini?
Waone vijana wao huruma, waone huruma sana, ni nyingi, ni nyingi mno.
Okay.
Maana kuna wengine wanaoa wanaenda ishi na wake zao manyumbani, ami kwao kwao, sio manyumba kwao. Ameshatoa 50,000 huko anaenda anza maisha na mke wake. Unaona, hizo hela, mambo ni mengi. Mimi sitaki niliongelee hilo swala maana naona kama no, hayanihusu kwa sasa hivi maana hayajanihusu.
Linakuuma.
Hayajanihusu.
Sawa, okay. Nashukuru sana. Okay.
So kwa upande wako sasa unaweza ukawaambia nini labda mashabiki ambao wanakuangalia kwa Kaka Jambazi TV na kuhusiana na sherehe vile vile kwa ujumla?
Jamani, tumesema asante sana kwa tutoe shukrani kubwa sana kwa Kaka Jambazi TV kwa kutoka all the way from Kentucky to Grand Rapids, Michigan. Jamani, haikuwa rahisi. Yani amejitolea, yani tuseme asante sana Kaka Jambazi. And muendelee kumsupport kaka yetu. Yani kulike video zake, una nani usubscribe yake na YouTube nani yake YouTube channel. Ni vizuri sana guys. So support ni kitu kizuri sana. And sherehe yetu tunasema asanteni sana kwa wote ambao wamefika, ambao wametusupport kwa njia tofauti tofauti, kimawazo, yani kwa kuja kuungana pamoja nasi, kuacha shughuli zao na kuja kusherehekea pamoja nasi. Asante sana. But big shukrani sana kwa Kaka Jambazi TV.
Asante sana, asante sana sana.
Yeah.
Wewe nashukuru sana. Sasa kwa wewe watu ambao wanakuangalia sasa hivi unaweza kuambia nini?
Acha niende.
Yes, kwa wale ambao labda wanakuangalia kwa sasa hivi unaweza kuambia nini kuhusiana na sherehe na una maoni gani?
Tumefurahi sana na tunazidi kuwakaribisha waendelee kuwa na moyo kama huo.
Umeolewa?
Yes, nimeolewa.
Ameolewa 20 20 20K.
Okay. Yes.
Cash.
Cash.
Piskali ya wapi?
Ya Wabungwe.
Ungwe. Oh wow. Okay, sawa. Tuje kwa dada yetu. Umejisikiaje kwanza kwa sherehe hii na watu kujumuika kama hivi? Unaweza kuambia nini labda watu ambao wanakuangalia?
Tulishukuru sana bado kufika kwenye sherehe yetu, tulienjoy. Yeah, tulikuwa tunaigania sana na tulimaliza salama. Yes.
Piskali kutokea wapi?
Piskali ya Bashumukinji, mtu mwenye ndoa yangu mjini. Yeah.
Wow. Ni mtangazaji wako kutokea Bowling Green, Kentucky, 42101 The Golden Voice. Nafikiri tumeongea mambo mengi sana, sina la ziada. Chao chao.